Mungu na akupe kuelewa jambo hili kwenye maisha yako, usije ukawaamini watu. Wanadamu wanabadilika. Wakati najifunza elimu ya maumivu, nilikuja kujua ya kwamba watu wengi sana wana maumivu. Maumivu hayo yametoka kwa watu waliowaamini, watu ambao walikula nao pamoja. Watu wengi wanatoa tabasamu na kicheko, lakini meno yao yana hasira. Wanatamani watumeze, wanatamani watung'ate. Laiti Mungu angeweza kukufungulia upate kuona mioyo yao, mambo mabaya wanayokuwazia, ungeshangazwa sana, ungeshangazwa. Hata huyu naye pia ananiwazia mabaya. Kwa sababu hiyo, maumivu tulio nayo hayatoki kwa adui zetu. Maumivu watu walionayo yanatoka kwa watu waliowaamini. Tena walikula pamoja, walikuwa karibu nao, wakawashirikisha hata mipango yao. Hao ndio watu waletao maumivu kwenye maisha ya watu. Hekima ya Mungu wetu ni kuwapenda watu, lakini wa kumwamini ni Mungu pekee. Na laiti kama Samsoni angepata nafasi ya kusikiliza kile ninachokufundisha, Samsoni asingemwamini Delila, angemwamini Pastor Masha na macho asingetobolewa. Kwa sababu hiyo, usimwamini mwanadamu. Jifunze hata kwa Yusufu. Yusufu anaenda kwa ndugu zake, anawasimulia ndoto A, B, C, D, na ndugu zake wako pale yanachekelea tu. Yusufu akasema, hawa si ndo ndugu zangu wananipenda? Kumbe wenzio wakati huo wanawaza jinsi gani ya kuua ndoto za Yusufu. Tunaona baada ya hatua hiyo kuwaeleza watu wa karibu yake, kuwaamini ndugu zake, kwenda nao porini, wakamweka kwenye shimo, wakamuuza Yusufu. Ndivyo ilivyo hata Israeli walimwamini sana Sauli, wakaweka tumaini kwa Sauli. Alafu Mungu akawaonya kabisa, akamwambia, huyu mtu ni hatari, kesho atawabadilika. Hawezi kuwa Sauli ambaye mnamzania, japokuwa ni mzuri, japokuwa ni mpole, lakini Sauli atabadilika. Na ni kweli Biblia inasema roho mbaya alipomwingia Sauli, Sauli aliwahesabu Israeli. Sauli alienda kinyume na kusudi ambalo Israeli walijua kwamba atawatendea. Wanadamu wanabadilika sana. Mwamini Mungu pekee, itakusaidia.